Karim, tunaelekea kwenye fight ya kesho. Anapigana bondia kutoka Dar.
Anapigana toka Dar kwa sababu nini?
Kutoka Dar.
Lazima mtafutie chuma.
Okay. Maana huwa mnasemaga wakati mwingine ni vita ya Wazalamu, yaani kama ile iliyokuwa ile ya Dullah Mbabe kipindi kile na Twaha Kiduku akaondoka na clown. Sasa unaletewa Mzalamu huyo hapa, unakutana naye pale Green City, wana Makambako wengine walikuwa na zamani, saizi wanataka wakuone hiyo kazi ambayo unaipiga. Yaani kama vile kakuulia mamako. Unawaambia nini wana Makambako kuelekea fight ya kesho?
Yaani wana Makambako hakuna swala kigeni lilozaliwa zaidi ya jipya. Na kila ninapokaa ujue nakuwa napata jambo la kigeni la kuwafurahisha wana na kuwaletea wadau wangu wote wa Makambako, vijana, wazee, mababu, akina mama, madada zangu wa Makambako. Kesho waje waangalie mambo ya kigeni, mtu anavyopigwa ngumi ya kigeni tena. Kuna ngumi mpya hiyo nakuachia faida wewe. Hiyo inaitwa pu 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 kakaa huyo. Ni Mandonga mtu kazi.
Inaitwaje hiyo ngumi?
Hiyo inaitwa pu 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 kakaa huyo.
Hiyo maana yake kesho ndio inaanza.
Yaani hiyo ndio inapigwa pupu, inapigwa kesho hapo. Habari ya mjini. Babake alikuwa Ndoige, ndio anaongozana nayo hiyo.
Okay.
Ya, ni ngumi ambayo inakunja kunja kona.
Inakuja kuja ngumi.
Ila sasa ukijichanganya tunakutana ile pu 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 kakaa huyo.
Kwa raundi ya ngapi kesho tunamaliza jamaa?
Au mchezo kwanza kwa sababu wana Makambako tusiwanyime raha kidogo na inakuwa sio vizuri sana. Raundi ya kwanza tutawapa burudani yao, raundi ya pili tunamaliza mchezo tunapumzika kidogo. Sasa Mandonga mtu kazi watu wanamnaye. Sasa kama wanamnaye labda tuonyeshe jambo alokuwa nalo Mandonga. Mandonga mtu wa kazi anasikiza kama mashabiki. Sasa mashabiki wa Makambako wametaka nimpige mtu kesho chap chap. Sawa. Wakisema Mandonga nataka upigwe, basi chap kwa haraka.
Najua hiyo. Kwa hiyo Mandonga wewe unawapenda sana mashabiki zako.
Vibaya mno.
Kwa hiyo unawasikiza wanachokitaka unawapa.
Yaani washabiki na wakubali vibaya sana. Unajua hata kama ile mechi iliyocheza Mtwara ile. Uliona alichokifanya Mtwara? Nilimpiga ngumi yule mchomoko ile. Kama kaiba mke wangu yani. Ki raundi ya kwanza kumweka ngumi nyingi. Raundi ya pili, raundi ya tatu kalewa. Washabiki wakaanza kulia. Mandonga hatujakubaliana hivyo. Mandonga hatujakubaliana hivyo. Kwa nini unampiga huyo? Sisi tumekubaliana Mandonga upigwe mpaka ufie ulingoni, sisi tuko na wewe. Nikaambia kumbe ni hilo tunasumbua. Chapu nikaifuata right yake ile. Nikapigwa right T nikaenda nayo chini ki. Unaelewa? Nilipoinuka tu fasta. Nikawapa mchomoko. Yaani nilipoinuka tu nikapigia mchomoko. Akasuka akasema Mandonga huyu sio mtu mzuri kumbe. Mandonga sasa kwani unasikiza sisi? Mandonga sasa anakuja kukua, nikamwambia wewe usipate tabu. Mimi na washabiki, washabiki na Mandonga mtu kazi. Mpaka nifie ulingoni washabiki wangu waniache.
Sasa
Ya.
Mandonga kuna kitu kimoja. We ni mpiganaji na unapigana kweli kweli na unautumia huu upiganaji wako saizi nyota ilivyowaka vizuri.
Ya.
Kuna watu wanasema Mandonga atakuja kufa. Inawezekana kwamba unasema kuna wakati unawasikiza mashabiki kwamba Mandonga hatujakubaliana hivyo pigwa, unatenga maeneo maalum kabisa ya kupigwa kwamba unakuwa na uhakika kwamba nikipigwa hapa mi hii ize tu, au inakuwaje?
Mimi mwili wangu jue tofauti na mwili ya mabondia wengine. Mwili wangu mimi ushazoea kupigika long time ago. Mimi nilikuwa napigwa na maskari kisa kazi ya debe. Kutoa abiria gari kupeleka gari, unazuia mlango gari isipakie. Unajua mtu kanunua basi lake, alafu unaambia lisipakie, kwani kalikatia insurance, kakata timetable, kila kitu analipia kwenye mapato kwenye serikali.
Yeah.
Alafu leo unaenda kuidhibiti gari ya mtu isipakie, unataka ipakie hiyo. Bosi anakubali, bwana Mandonga, tukupe hela yote basi kama vipi? Amia kwenye gari yetu. Unaambia hakuna. Mimi nataka nipakie gari ya Kiweru ile mpaka ipakie.
Vinakuja vilungu.
Sawa.
Vinakuja vilungu sasa.
Kuna gari inaitwa Kambozi, ilikuwa inakujaga hapo katikati ya mkoa wa Morogoro, tushakuja kuchukua Makambako hapa. Ile marafiki. Yule Mnyalu mwenyewe alisema Mandonga, wewe ni mtu wa wapi ese?
Yeah.
Gari yake tulikuwa tunapakia watu wawili tu.
Najua Mnyalu anamjua Mnyalu wa Makambako.
Mmoja anakuwa agenti, mkatiaji tiketi, mimi ni kazi yangu kusomba abiria. Unajua kumsomba binadamu ana akili zake mpaka aingie kwenye gari sio poa.
Alafu na magari anayoona mengi aje lako.
Gari ya kwangu mimi lazima itoke ya kwanza kwanza. Ikitoka ya kwanza ndio zinapakia gari zingine.
Unajua ni nini?
Sasa ile ambushi ambushi ile tushazoea long time ago. Kwa hiyo mwili wangu yani
Mandonga alikuwa anapigwa na vilungu. Sasa anasema sembuse ngumi ya binadamu.
ngumi ya binadamu, ngumi ya binadamu haiumi mzee.
Vilungu askari alikuwa anamtandika mwanzo mwisho, sasa afu akufa.
Alafu mimi na ngumi nzito mzee. Mwili wangu una usugu. Nikisema una usugu, yani mwili umependa kitu. Sawa, kuna mtu anakwambia hivi, mwili wangu mimi bwana kucheza muziki unapendeza sana. Mimi mwili wangu bwana ukipiga na ngumi ukiwa unapigwa pigwa unasikia raha. Yaani mtu ambao hamna duniani alotokea kama Mandonga mtu kazi. Duniani, sio Tanzania. Ni bondia wa kwanza yani. Akipigwa anasikia raha. Mandonga peke yake yani.
Ndio maana.
Niliona ile nani ile umepigwa afu unacheza kabisa yani.
Uliona ile? Asa ile staili niliwagea watu wa Mtwara ya kigeni, ile inaitwa staili ya nzimu.
Ile niliona ile.
Kuna mzimu na nzimu. Staili ya nzimu.
Yaani amepigwa amelala, mjomba akasimama.
Ambao unapigwa unalala unaamka afu unaondoka na staili zingine, yani watu wenyewe wanaona au jamaa vipi huyu? Kumbe ni burudani yangu ndani ya moyo uliozaliwa. Unajua kila mmoja Mungu kampa burudani yake.
Okay. Yeah.
Kuna wale mapaa mabula wanavuta magari, kuna wale mwingine anakuambia mtu achukua jiwe anaweka kifuani anapasuliwa jiwe, lakini yeye anaonyesha mwamba. Ila Mandonga mtu kazi ni mtu wa ndonga, Mandonga mtu wa kazi. Kwa hiyo mimi hapa kazi yangu sipendi kuifanya vibaya, ni wauzi wa Tanzania. Yaani Watanzania wengi na wa appreciate na wapa support, wani support na mimi mpaka nirudi ulingoni. Yaani swala kufa ulingoni mpaka Mungu aandike. Ukiwa legelege huwezi kuniua mzee, utakufa wewe. Kwa sababu mtu wa kazi Mandonga.
Anasema wanachotaka mashabiki ndio wanachopewa.
Mkane.
Pastor Mkani nimetoka kumkubali, nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na watu wa maombi kama hao. Naamini hata mimi pia nitaombewa, mapepo yangu yatapita pembeni. Mandonga nitakuwa mtu wa ajabu sana. Yaani nitakuja kuwa mtu mkubwa nikitoka Makambako hapo. Bondia anakutana mbele, atakutana na adhabu kali sana.
Na amesema kwanzia hapa mabondia sasa amesema anataka ashinde. Amesema kwanzia Makambako, mabondia yote amesikiza Makambako, watu wa Makambako wote amesema anataka ashinde. Labda anauliza vipi mnataka apigwe au ashinde? Anauliza hicho kipengele.
Kwa kama unataka Mandonga ashinde au apigwe, fika Green City siku hiyo.
Uje
Upaze sauti kwamba Mandonga hivi hivi nini?
Ya.
Kama Mtwara alipiga mtu akakaa chini, akainuka akapigwa akakaa chini.
Kwamba hiyo. Hatujakubaliana.
Watu wakasimama, Mandonga hatujakubaliana hicho kitu.
Hatujakubaliana hivyo. Yeye akaona
Tunataka Mandonga upigwe. Akasema unataka kupigwe, mtajisikia raha, akasema sawa. Pale pale dakika mbili Mandonga akapigwa akakaa. Akasema vipi hapo Mandonga hapo oya oya. Najua pale pale nyota iling'aa zaidi ya pale kwa sababu wanachokitaka watu walipewa.
Yeah. Hakika. Mandonga, waite watu kesho pale waje wakushuhudie Green City.
Bwana ndugu zangu wa Makambako wote, nawaomba jamani, Mungu awape nguvu, muepukane na maradhi, magonjwa mabaya yapite mbali, mashetani yapite mbali. Kesho tunawahitaji ndugu zetu, mje mnisapoti Mandonga Mtukazi. Niko ndani ya Green City, ndani ya Makambako na uongozi wa Kaskiwelu, niko naye hapo nikiwa na mchungaji tuko naye hapo akitusapoti vijana wake kutuombea dua la Mwenyezi Mungu, kazi yetu iende salama. Na nyinyi wote karibuni mje mshuhudie Mandonga Mtukazi anawaletea kitu gani. Nimewaletea ngumi ya kigeni inaitwa Ndoige, na hii ngumi ya watu wa Makambako, mje muangalie jinsi inavyokata kona hii ngumi. Kushoto inakufuata, kulia inakufuata, ukiinama inakufuata mzee.
Kulia inafuata. Ukinyanyuka.
Ukienda kununua vocha tu unayo mgongoni. Yaani vocha 500 nakuponza. Mandonga Mtukazi nimewakaribisha sana ndani ya Makambako kama mlivyonipokea. Naishukuru sana radio iliyotupokea na mpaka sasa hivi tuko ndani ya Makambako pamoja sana kwa wote mliokuwa Makambako. Mungu awape nguvu. Karibuni hapo Green City. Mwangalie maajabu ya Mandonga Mtukazi hapo.
Mandonga anavyofanya mambo. Karim Mandonga, hebu piga lile jina lako full lot nisikie.
Ya, mimi jina langu halisi kabisa, nikitaja lile jina langu la kuzaliwa halijulikani, lakini kutaja jina la michezo ndio liko la ndani ya ulimwengu. Unasema Karim Mandonga ni mtu wa kazi, yani ndio jina langu kamili. Maki nikisema Karim Waridi Saidi nitakuwa nimefeli mzee. Ulimwengu wa sasa babangu, mamangu, hadi babangu anaitwa Mandonga, babu yangu mtu kazi. Ya.
Unazungumziaje kwanza ndondi za pale Morogoro, watu wa Morogoro kwenye ndondi, kwa sababu mabondia wengi wametokea pale. Cheka mdogo wake yule Cosmas, lakini saizi kuna Twa champion kweli kweli, watu wa Morogoro na ndondi.
Yaani Morogoro changamoto ya michezo sio kwa mwenye ndondi tu. Morogoro toka zamani vipaji vipo na watu waliokuwa wanaonyesha uwezo toka zamani, kuanzia kwenye mambo ya music, misondo, ukirudi ya yani hawa kina Bele nani sio kuja juzi watoto zetu.
Kina Belenai, sijui Afande Sele, au wajuzi wa kizazi changu.
Hawa kina Bele tukiwataja sisi ni watoto zetu. Kwa nini nasema watoto zetu ni wadogo sana? Ushaelewa? Ila kazi imesababisha julikana katika mataifa mengi na ulimwengu mwingi watu hawajue.
Yeah.
Lakini from nowhere kwamba mpaka kina Kiduku tukiwataja ni watoto zetu. Sawa. Ukinitajia Afande Sele mimi ndo najua umenitajia mtu ambaye wa kale ni mtu wa zamani. Ushaelewa bwana? Ukinitajia Cheka najua umenitajia mtu wa zamani. Kwa sababu ni mtu ambaye katoka kwao Mtwara anakuja Morogoro kakutana na Mandonga mtu kazi.
Yeah. Yeah.
Ya, na sisi tumempa support Makonde ule anajua ndo mpaka ngumi ya kwanza Cheka, mpaka anajua ngumi, mpaka Cheka dunia inamjua kama Francis Cheka ni bondia kutoka mkoa wa Morogoro.
Akampokea.
Yeah.
Yaani sisi ndio tulompokea Cheka na tulompa support Cheka.
Okay.
Ngumi tulianza muda sana, ila wanasema kuna kitu fulani. Yaani nasema tatizo nyota, ila nyota hiyo tunaosema tatizo nyota sio bonyezereli, mipango ndio inakwenda. From nowhere haiko hivyo. Yaani tatizo nyota, kalama lako ulozaliwa wewe kwa wazazi wako, nyota yako ulosimama nayo kwamba inakuwa na wakati gani. Unaweza ukawa wewe unatafuta Mwenzio akapata kwa urahisi, afu ukaona kama rahisi, kumbe ndio njia aloandikiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushaelewa? Unaweza kutafuta ukapata njia ya tabu, kumbe ni njia ambayo uloandikiwa. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Ila sisi tulianza kufanya mchezo wa ngumi long time ago. Yaani ina maana toka mwaka 2001 tukiwa katika mapambano ya ngumi, mchezo wa boxing tukiutangaza ndani ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro wanaelewa watu wengi na asilimia kubwa wanajua Mandonga Mtukazi sio mtu wa kubahatisha. Ni long time ago anapambana. Hawa wadogo zetu naona sasa hivi wanaitangaza dunia.
Yeah.
Walitangaza dunia kwa mikono yetu. Yaani mikono yetu ina michango mikubwa sana.
Kwamba yeye ndo nani ya.
Yaani zindonga hizo wanazisha kazi. Kama mwimba muziki sasa hivi anamwimbia Mandonga Mtukazi.
Nimeona juzi nani.
Kaimba nyimbo Mandonga Mtukazi azidi kunipeleka mjini. Kwa hiyo kuna boss na box. Sasa yule box mimi ni boss mzee.
Amelia sana, mimi unajua ni promoter.